Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Agosti mwaka 2024. Katika mwezi huu tutaenda kuangazia masomo yenye mada inayosema kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia wana wako na mabinti zako. Katika kuianza siku ya kwanza ya mwezi huu wa Agosti, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tunapokuwa tukijifunza masomo haya, enda nasi ukitufundisha, na zaidi sana tufundishe kutembea katika njia yako, katika jina la Yesu, amina. Hii ni Agosti 1 na mada inasema Yesu mfano wetu mkamilifu. Imejengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na ile aya ya 6. Neno la Mungu linasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Mbele yetu tunacho kielelezo cha juu na kitakatifu kabisa. Yesu hakutenda dhambi katika fikra, maneno na hata kwa matendo. Ukamilifu ulionekana kwa kila alilolitenda. Anatuelekea katika njia aliyoiendea, akisema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 aya 24. Kristo katika nafsi yake anajumuisha utimilifu na ukamilifu wa uungu na utimilifu na ukamilifu wa ubinadamu usiokuwa na dhambi. Alikabiliana na majaribu yote ambayo kwayo Adamu alishambuliwa na aliyashinda haya majaribu kwa sababu katika ubinadamu wake alitegemea uweza wa Mungu. Somo hili linahitaji kuzingatiwa zaidi kuliko linavyochukuliwa. Wakristo wanajishusha sana, wanaridhishwa na uzoefu wa kiroho wa juu juu, na kwa sababu hiyo wana nuru hafifu tu, wakati wanaweza kutambua kwa uwazi zaidi ukamilifu wa ajabu wa ubinadamu wa Yesu, ambao unainuka zaidi ya ukuu wote wa mwanadamu, nguvu zote za kibinadamu. Maisha ya Yesu ni ufunuo wa kile ambacho wanadamu walioanguka wanaweza kuwa kwa njia ya muungano na ushirika na asili ya Mungu. Wanaume na wanawake huunda visingizio vingi kwa mwelekeo wao wa kutenda dhambi. Dhambi inawakilishwa kama hitaji, uovu ambao hauwezi kushindwa. Lakini dhambi siyo hitaji. Yesu aliishi katika ulimwengu huu tangu utoto hadi utu uzima, na wakati huo alikabiliana na kushinda majaribu yote ambayo kwayo mwanadamu alishindwa. Yeye ni kielelezo kamili cha utoto, cha ujana na utu uzima. Maisha ya Yesu yameonyesha kile jamii ya wanadamu inachoweza kufanya kwa njia ya kuwa washirika wa asili ya uungu. Yote ambayo Yesu alipokea kutoka kwa Mungu, sisi pia tunaweza kuwa nayo. Basi omba na upokee. Hebu maisha yako na yafumwe kwa nyuzi zisizoonekana kwenye maisha ya Yesu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.